Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Baba mzazi wa Mtanzania aliyeuawa huko nchini Israeli, Joshua Mollel yuko nchini humo kwa mwaliko wa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo, ambayo akiwa huko alishiriki hafla ya kutoa heshima kwa Watanzania wawili waliouawa kwenye mapigano kati ya Israeli na Hamasi nchini Gaza. Desemba 14, 2023, Waziri wa Mambo ya Nje wa Tanzania January Makamba alieleza kwamba walipokwenda taarifa kutoka serikali ya Israeli ikiwajulisha kwamba Joshua aliuawa na Hamasi tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Makamba aliandika taarifa hiyo katika ukurasa wake wa X, hapo zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter, akieleza kuwa serikali imejulishwa na serikali ya Israeli kuwa Mollel alikuwa anasoma nchini humo, aliuawa mara tu baada ya kutekwa na kundi la Hamasi. Joshua mwenye umri wa miaka 23 alibainika kuwa Mtanzania wa pili kuuawa baada ya taarifa za awali kuelezwa kwamba Clemence Mtenga mwenye umri wa miaka 22 kuuawa nchini humo na mwili wake kurejeshwa nchini Novemba 27, 2023 na maziko kufanyika Novemba 28, 2023 wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro. Akizungumza na Mwananchi Digital leo Jumatano Desemba 23, 2023, naibu balozi wa Israel katika nchi za Kenya, Tanzania na Uganda, Dvora Dorsman amesema Loitu Mollel ambaye ni baba mzazi wa Joshua Mollel yuko Israel alikwenda kwa mwaliko wa Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo. Amesema katika ziara yake Mollel ameshiriki hafla kutoa heshima kwa Watanzania wawili waliouawa na kikundi cha Hamasi huko Gaza, Clemence Mtenga na Joshua Mollel, hafla iliyoongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Israeli Eli Cohen. Mwili wa Joshua unashikiliwa na Hamasi huko Gaza sambamba na mateka 129 wa Israeli waliobaki mikononi mwa Hamasi. Kati ya hao 21 hawajulikani kwamba wamekufa ama miili yao bado inashikiliwa. Moja ya malengo yetu ya vita ni kuwaokoa mateka wote ukiwemo mwili wa Joshua. Hamasi wamekataa kutoa taarifa kuhusu mahali ulipo mwili huo wa Joshua au kuachia, kama walivyokataa pia kutoa taarifa kuhusu Waisraeli waliotekwa. Tangu vita ya Hamasi na Israeli ianze, mamia ya raia wa nchi mbalimbali walitekwa mnyara na kupelekea baadhi ya nchi kuwarudisha raia wao kwa sababu ya usalama, ikiwemo Tanzania. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Israeli ilianza juhudi za kuwatafuta raia wake, ambapo miongoni mwao wanafunzi walikuwa ni 260. Mbali na Watanzania hao, takribani watu 21,000 wameuawa huko Gaza ndani ya siku 81 ya mapigano hayo. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.